السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. صدق الله العلي العظيم، وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu wapendwa Waislamu, tukiwa sote ni Waislamu na tumetosheka na dini yetu ya Uislamu. Inna dina inda Allahi alislam, dini mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni Uislamu, na ndiyo utukufu wetu sisi tumeupata kupitia dini ya Kiislamu. Mola Subhanahu wa Ta'ala amemtukuza mwanadamu, bali akiwa ni Muislamu ametukuzwa zaidi, maisha yake, miondoko yake, desturi zake na kila ambacho kwamba yokifanya Muislamu kinakuwa ni kitukufu zaidi, kwa sababu ya msingi ambao kwamba amewekewa ni msingi sahihi na msingi mzuri na ni msingi mtukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea vitu vingi sana vyenye faida na sisi katika maisha haya. Hakumkosesha mwanadamu kufurahi, hakumkosesha mwanadamu kujienjoy maisha yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwekea mwanadamu ibada, kisha na akampa nafasi ya nyakati nyingine afanye jambo lake ambalo kwamba atastarehe nalo, lakini kwa kipimo ambacho kwamba amemwekea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Katika kila hali mwanadamu anazoishi, Mola Subhanahu wa Ta'ala amemwekea mafunzo katika jambo hilo. Kulala kwake amewekewa mafunzo na dini yake, kuishi kwake amewekewa mafunzo katika maisha. Kila jambo afanyalo Muislamu amewekewa misingi, ile jambo lile atalifanya namna gani na atafaulu vipi. Ndugu wapendwa Waislamu, leo nina nukta muhimu sana nataka tuizungumze kwa yale ambayo kwamba tuyaisikia katika vyombo vya habari. Kila mahali wakawa watu wanazungumza yanayozungumzwa LGBTQ+. Masala haya yakawa tena ni mswada walokuwa na ma PhD, walokuwa na mamaster, walokuwa na kila aina kubwa kubwa za shahada, wakae wayajadili namna gani watalifanikisha jambo kama hilo. Lakini sisi kama Waislamu, Mola Subhanahu wa Ta'ala masala alikuwa ashatufungulia zamani, mwongozo alikuwa ashatuwekea zamani, maisha yetu Mola Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ashayaandaa tangu kabla hajatuumba sisi, ashatuwekea maisha na mfumo. Cha muhimu ni sisi kutosheka na kile ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea misingi katika jambo kama hilo. Bali Mtume alayhi salatu wassalam akasema katika hadithi, alaikum bi rukhsati llahi allati rakhasa lakum, Jilazimisheni na zile ruhusa za Mola Subhanahu wa Ta'ala ambazo kwamba amewaruhusuni. Hili Mola ameturuhusu tulifanye, tutalifanya kwa kiasi Mola alivyotuambia tulifanye. Hili Mwenyezi Mungu ametuambia tusilifanye, tutaliacha bila ya kuangalia ama kufikiria. Ma kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyara. Haifai kwa mu'min wa kike, mu'min wa kiume, anapolihukumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ataanza kujishauri na kulifikiria. Mwenyezi Mungu ashahukumu namna ile, ni wewe moja kwa moja kufuata, wala si haki yetu sisi kumjadili Mola Subhanahu wa Ta'ala, mbona hili umeturuhusu, hili hujaturuhusu. Si haki yetu sisi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuumba alijua ni lipi la maslahi kwetu sisi kulifanya na ni lipi ambalo kwamba lina madhara kwetu sisi tusilifanye. Ulichoambiwa kula kina manufaa kwako na ulichoambiwa usile kina madhara kwako. Yasalunaka anil khamri wal maisir, Muhammad, wanakuuliza hawa kuhusu tembo na kamari. Tembo hili ambalo kwamba watu hulinwa wakaona ni starehe, na kamari ambayo kwamba watu huteza wakaona ni biashara. Wanakuuliza Muhammad kuhusu hilo tembo na kuhusu kamari. Qul fihima ithmun wa manafi'u linnas, sema Muhammad, ndani yake kuna madhara na pia kuna manufaa. Kuna ambao kwamba wanauza tembo kusomesha watoto wao mashule, kuna ambao kwamba wanafanya kamari kujenga majumba yao. Ithmun, kuna madhara pia pamoja na manufaa ambayo kwamba yanapatikana, lakini kuna madhara. Lakini wa ithmuhuma akbaru min nafi'ihima, madhara ambayo kwamba yapatikaniwa ndani ya tembo na kamari ni makubwa zaidi kuliko manufaa ambayo kwamba yapo ndani. Kwa hiyo jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuharamishia akatuambia tusilifanye, ni kwamba madhara yaliyopo ndani yake ni makubwa kuliko manufaa yake. Na mara nyingine yawezekana likawa jambo lile halina manufaa kabisa, ni madhara peke yake. Ndio maana Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia jambo hili msilikurubie na msilifanye. Basi leo ndugu zangu, maudhui yakiwa yazungumzia hapa, lakini yape kichwa niambie ya kwamba MUSIIVUKE MIPAKA ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna kitu kibaya kama kuvuka mipaka. Leo wewe ukiandikwa kwenye kazi ya watu utaambiwa hapa kuingia ni saa 1, kutoka ni saa 11. Utatunga huo wakati wa kuingia na utatunga wakati wa kuondoka, sababu wajua kuna ghaya, kuna mwisho wa hili jambo. Mwisho wake ni mwisho wa mwezi. Ima utakwenda ofisini upewe haki yako, au mwenye ATM card atakwenda kuzungumza na ukuta, ukuta umtolee senti. Kwa ile ghaya, kwa ule mwisho wa lile jambo kwamba wajua kuna manufaa kadhaa, utatunga ule wakati ambao kwamba umewekewa wakati wa kufanya kazi, wala hutovuka mipaka katika kazi yako. Kishaambiwa kuingia hapa ni saa 1, hutokuja saa 3, na endapo utaona kwamba utafika saa 3 utajulisha mapema kabla hujafika kule. Kuna kadhia kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa, naomba nitachelewa 2 hours. Na ukitaka kutoka kabla ya time ambayo kwamba imewekwa, utasema kwanza, jamani, nataka nitoke leo saa 8 na kadhia hii na hii. Lazima ujieleze. Sasa hii ikiwa ni mipango tu ya mwanadamu, mwanadamu mwenzake akajua kutunga nini anachokitunga ni ile mshahara ambao kwamba ataupata mwisho wa mwezi. Basi walillahi almathalul a'la, kwa Mwenyezi Mungu ndugu zangu mkubwa zaidi, ana mfano mkubwa zaidi. Sababu ikiwa twatunga kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba hapa Mwenyezi Mungu hataki tufike, tusifike. Hapa Mwenyezi Mungu ametuambia tufanye, tufanyeni, tukijua kwamba mwisho wa kutekeleza maamrisho na kujikataza na makatazo ni kuipata pepo yake Mola Subhanahu wa Ta'ala na kuzipata radhi zake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Angalia katika kila hali Mwenyezi Mungu namna anavyomwekea mwanadamu Muislamu vipimo. Katika dua sisi tumeamrishwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani, wanapokuuliza Muhammad kunihusu, waambie niko karibu yao zaidi, anaponiomba mimi namjibu anachokiomba. Falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Kwa hiyo tumeamrishwa sisi kukaa na kusema ewe Mola tupe kadhaa, ewe Mola tufanyie kadhaa, tutekeleze hili, tuepushie kadhaa. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye dua pia alituambia nini? Ud'u rabbakum tadarruan wa khufya, muombeeni Mwenyezi Mungu, muombeeni Mwenyezi Mungu mkiwa wanyenyekevu na mkiwa na kuogopa. Innahu la yuhibbul mu'tadin, Mwenyezi Mungu hapendi wenye kuvuka mipaka. Wakati wa kuomba ukavuka mpaka.
Yule mmoja alikaa akasema, ewe Mwenyezi Mungu nisamehe ukitaka. Kaamba la, usiseme namna hiyo. Allahumma ighfirli in shi'ta, ewe Mwenyezi Mungu nisamehe ukitaka. Bala sema Allahumma ighfirli ma qaddamtu wa ma akhartu. Fundishwa dua mzuri ambayo kwamba utakuwa waisoma na ndiyo malezi ya Uislamu, lakini si useme Mwenyezi Mungu nipe ukitaka. Sema upewe, yeye ndio yajua kwamba kina manufaa hichi unachokiomba kupewa au kina madhara akakubadilishia akakupa kingine. Nini maana ya kuvuka mpaka? Tukisema hichi kitu huyu mtu amevuka mpaka, maana yake huwa ni nini? Wenye kueleza maana hii ni wasema al-i'tidau huwa ilhaqu ad-darari bil akharina min ghairi wajhi haqqin, ni kuleta madhara kwa wengine pasi na ndia ya haki. Awezekana mtu akapata madhara lakini kwa haki, kama kukatwa mkono ambaye ni mwizi, ni madhara, kiungo kimekwenda, lakini ni haki yake ile. Amepigwa mawe mpaka akafa, ni madhara, lakini ni haki yake, kwa sababu amezini na alikuwa ameshaoa, huyu hafai kuishi, hafaa apigwe mawe mpaka kufa. Sasa unapokwenda kumdhuru mtu pasi na ndia ya haki, wewe umevuka mipaka wakati wa kutekeleza jambo. Au huwa tajawuzul hadd, ni kupita ule mpaka wa kipimo cha adhabu ya Mola aliyoiweka, almuqarrari fi akhdhi alhaqi, wakati adhabu ile imewekwa na imethibitishwa kutekelezwa, wewe ukavuka mipaka ukafanya jambo ambalo kwamba la ziada. Wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam, kuna mwanamama alishika ujauzito kwa njia ya haramu, akaenda kwa Mtume, nimeshika ujauzito, naomba unitekelezee hadi. Mtume akamwambia la, nenda kajifungue. Ameenda amejifungua, amekuja na mtoto wake. Rasulullah, nishakuja na mtoto, nitekelezee hadi yangu. Bala, nenda kamnyonyeshe. Ameenda amemnyonyesha, akarudi baada ya miaka miwili kuthibitisha Mtume mwenyewe amekiri kwamba amefanya makosa. Akaamrisha masahaba huyu mwanamke apigwe mawe. Basi wakati amefinikwa kwenye kishimo na kuachwa sehemu ya juu kwamba apigwe mawe kwenye kichwa mpaka kufa kwake, mmoja katika masahaba alitoa neno akasema, la'anakillahu ya zania, Mola akulani wewe mzinifu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nini? Akasema la, usimsaidie shetani katika kazi anayoifanya kwa huyu. Laqad tabat tauba, huyu mwanamke ametubu tauba ambayo kwamba lau thawabu zile zitagawanywa kwa wanaume wa Madina itawatosha zile thawabu wao kuingia peponi, na huyu mwanamke kumbakia pia naye aingie peponi, kwa kule kwamba amekiri makosa yake na akakubali kutekelezewa ile haki ambayo kwamba afaa kutekelezewa. Sasa wakati atekelezewa mtu ile haki ama hadi ile hukumu ambayo kwamba atekelezewa, ifanye namna Mwenyezi Mungu alivyoiashiria ifanywe, usipite mpaka. Usimweke ng'ombe pale au mbuzi ikawa muonesha kisu, utakuchinja wewe leo, wewe utakuwa supu. Hapana, kweli ni haki yake kuchinjwa yule chinjwa, lakini kwa njia mzuri, kisu chako kitie makali vizuri, ili wakati wa mchinja asipate maumivu ya kuzidi. Basi ndugu zangu, kuvuka mipaka ni kufanya kitu zaidi ya kinavyohitajika. Kwenye kula Mola Subhanahu wa Ta'ala pia akatuwekea vipimo, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum, musiharamishe mazuri ambayo kwamba Mola amewahalalishieni, wala ta'tadu, kwenye kula musivuke mipaka, inna Allaha la yuhibbul mu'tadin, Mwenyezi Mungu hapendi wenye kuvuka mipaka. Ukala mpaka ikawa jipakapaka, sasa kushiba umeshiba, kuacha huwezi, asema sasa na la utamu kama nshibe nishaipata shibe. Nyumbani kwako kwa pikwa kilo 2 ndiyo kinachotosha familia yako na wewe mwenyewe. Pika kilo 2, usipike kilo 5 zikabakia kilo 3 ikawa hakula hakuna, mwisho asubuhi zikatwaliwa kwenye dustbin zimemwagwa zote. Lau zile ungempa na mwingine na mwingine akajisaidia nusu nusu kilo, huoni ungekuwa familia yako umeilisha na kule pia umepata thawabu? Basi kwenye kula pia Mola Subhanahu wa Ta'ala asema kuleni kile ambacho kwamba ni kizuri, Mwenyezi Mungu hajakiharamisha kukitumia. Kuleni, kunyweni, lakini la ta'tadu, musivuke mipaka wakati wa kula, musivuke mipaka wakati wa kunywa, kwa sababu Mwenyezi Mungu hapendi wenye kuvuka mipaka wakati watekeleza jambo. Hata wakati wa kuua pia, ikiwa mtu amethubutu kuuawa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakemea pia hapa pasivukwe mipaka. Waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, wapigeni vita katika ndia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala wale wanaowapiga vita. Kuna watu hawatupigi vita, hawa sio kwa Waislamu, wamegawanyika.
Kuna watu si Waislamu lakini hawana vita na Uislamu. Mwenyezi Mungu hawa asema tukae nao kwa wema, hawa tuishi nao vizuri, tuwe waadilifu kwao. Na kuna wasiokuwa Waislamu lakini wanaupiga vita Uislamu. Hawa ndio ambao kwamba kadhia yao ni nyingine. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din, Mwenyezi Mungu hawakatazi kwa wale ambao kwamba hawajawapigeni vita katika dini, antabarruhum, kukaa nao kwa wema. Mwenyezi Mungu yuwakataza kuishi kwa wema na watu ambao kwamba wamewadhihirishieni nyinyi uadui kwenu. Kwa hiyo ikithubutu kwamba hawa nkweliwa na uadui kwetu sisi na ikathubutu kwamba lazima tupigane nao, basi wakati twapigana, Mola Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kupigana asema wala ta'tadu, wakati wa hivyo vita ambavyo kwamba vipigana kwa wale ambao kwamba wamewadhihirishieni uadui kwenu nyinyi, msivuke mipaka wakati wa kuwapiga. Inna Allaha la yuhibbul mu'tadin, Mwenyezi Mungu hapendi wenye kuvuka mipaka. Bali hata ukija katika masala ya ndoa, ndugu zangu, Mola Subhanahu wa Ta'ala wakati waishi na mwanamke ishi naye kwa wema, na wakati imefikia mahali kwa tenganwa pia kuwe ni kwa wema, na watu wasivuke mipaka wakati wa kutengana. Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema kwenye Qur'ani, wala yahillu lakum, si halali haswa kwenu nyinyi, an ta'khudhu mimma ataitumuhunna shay'a, kutwaa kile mlichowapa. Wakati ulimpa kwa mapenzi, mke wangu shika simu, mke wangu shika hichi, mke wangu shika hichi. Wakati imefikia mahali sio ukaona hatuwezi kuishi tena, usimwambie vile nilivyokupa vyote niregeshee mwenyewe, nenda kitupu kwenu. Basi na wewe pia mregeshee ubikra wake, mregeshee matiti yake mazuri, mregeshe tumbo lake liwe zuri, arudi kwao kama namna ulivyomtwaa. Huyu mwanamke ulimtoa akiwa ni mwanamwali, hajaguswa na mwanamume. Huyu mwanamke ulimtwaa akiwa yeye tumbo lake ni zuri, halijakuwa na stretch marks. Ukaja kwako wewe kwa kushika mimba zako za watoto wa mwaka kwa mwaka, tumbo likaharibika, kifua chake kikaharibika. Kisha wakati uliposema sasa tuachane, hata kama imethubutu kwamba una haki ya kumwacha, si kwamba ati umpokonye vile ambavyo kwamba umempa. La yahillu lakum, si halali, haifai kwenu nyinyi, an ta'khudhu mimma ataitumuhunna shay'a, mutwae vile ambavyo kwamba mmewapa wao wake zenu, illa an yakhafa alla yuqima hudud Allah, isipokuwa ikiwa utachelea kwamba mke wangu nikimwachia hii gari hataitumia katika haki za Mola Subhanahu wa Ta'ala anazozitaka. Aweza akatia wanaume wazinifu katika hii gari, aweza akatumia simu hii kutafuta wazinifu na kupitia hii simu. Ikiwa utachelea kwamba ninachomwachia huyu atakitumia katika njia za haramu, hapo una haki kukitwaa. Hukitwai kumpokonya, wakitwaa kumkinga asikitumie katika njia za haramu, na wakati una ushahidi kamili na una uhakika kwamba ninapomwachia hii simu mke wangu ile nilompa ataitumia katika kutafuta wanaume wa haramu, napomwachia hii gari ataitumia katika kuwaita wanaume wa haramu katika nyumba yake, napomwachia hii nyumba huyu mwanamke ataigeuza nyumba hii iwe ni danguro kwake. Illa an yakhafa alla yuqima hudud Allah, fa in khiftum alla yuqima hudud Allah fala junaha alayhima fima iftadat bih tilka hududullah. Mwenyezi Mungu mwisho aya sema hiyo ni mipaka ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ameiweka, fala ta'taduha, musivuke mipaka hiyo. Waman yataadda hudud Allah, hapa Mwenyezi Mungu akasema na yoyote mwenye kuvuka mipaka yake Mola Subhanahu wa Ta'ala, faulaika humud dhalimun, hao ni madhalimu, hao ni wenye kuzikosea nafsi zao. Wa idha talaqtumun nisaa fabalaghna ajalahunna, Mwenyezi Mungu asema mnapowaata hao wanawake na wakatimiza ule muda wao wa eda zao, faamsikuhunna bima'rufin, ikiwa kuna kuregeleana basi mkae nao kwa wema, au sarihuhunna bima'rufin, au ikiwa ndiyo kutengana moja kwa moja pia kuwe ni kutengana kwa wema. Usimpeleke mtoto wa mtu kwao akiwa ni kilema. Taka kumwata muate billati hi ahsan, amekosea taban, amekosea ndo akaachwa, lakini sio kwa kuwa amekosea na wewe na kufanya kilema, mkono huu nitauvunja, kichwa hichi nitakitoboa, sikio nitalikata. Hapana, kaa naye kwa wema ukiwa umeona amesulihi na amebadilika, na ikiwa umeamua ndio yuaenda zake, basi muache pia kwa wema aende zake, ili labda aweza kapata mtu kama yeye wakaendelea safari, kuliko umkate mkono umvunde mguu, akienda kule ankosa bei, awe tena mtu hataki mke kilema. Wewe huku waoa, yeye kule hawezi tena kuolewa kwa sababu ya wewe kumtia illa.
Faamsikuhunna bima'rufin, kaeni nao kwa wema, au sarihuhunna bima'rufin, au ikiwa ni kutengana pia mutengane kwa wema. Wala tumsikuhunna dhiraran, musikae na wanawake lengo ni kuwadhuru. Kuna wanaume huishi na wanawake si lengo kwamba yuwampenda akikaa naye, yuwakaa naye ili kumtesa. Nitaoa wake wengine kule na wewe sikuachi na sikushughulikii. Wako wanaume sampuli wakaona kila kitu katika maisha yao ni senti, akalipa rent, akanunua nyumba, akamweka pale na familia na watoto, hapiti hapo, ana wake zake wawili watatu huko ndio anakozunguka na kwenda, na kila siku yaangalia. Huyu mke hana haki ya kujulia hali, hana haki ya nini, ashamwekea ATM card. Una shida bwana, akatoe pesa, chakula hakuna, lipia rent, lipia nyumba hii, kila kitu nishakuwekea, decoder nimelipa, TV ipo, watoto wanasoma shule. Ana haki zake huyu kama mke. Ikiwa huwezi kuishi naye kama mke, muache ende zake, atafute mtu mwingine ambaye kwamba ataishi naye kama mke. Wala tumsikuhunna dhiraran, musikae na mkaishi na wanawake kwa lengo la kuwadhuru, kuwatesa. Mwenyezi Mungu mwisho wa aya asema mkiyafanya hayo litatadu, takuwa mmevuka mipaka. Waman yaf'al dhalik faqad dhalama nafsah, mwenye kufanya hilo, kuishi na mwanamke kwa ndia ya kumtesa, kuishi na mwanamke wala hampendi, hana haja naye wala hana ishu naye, huyo amevuka mipaka. Na yoyote mwenye kuvuka mipaka basi ameikosea nafsi yake na amejiandalia moto wa Jahannam mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Utaona wakati wa talaka Mwenyezi Mungu asema talaka pia zitoke vizuri na mutunge zile nyakati. Nyinyi wanaume ndio wa kutunga nyakati za wake zenu wakati mmewaacha, sababu mwanamke aweza kwenda kuolewa kwa hasira, kumbe hajamaliza muda wa eda wa yule aliomuacha nyuma. Au aweza akenda akaolewa kwa hasira, kumbe huku hajaachika, wamekosana tu kwa bahati mbaya. Nyinyi wanaume lazima mushike ile hesabu ya miezi ambayo kwamba mmemuacha yule mliomuacha, lazima uishike. Usiende tu hivi hivi, usikurupukwe tu. Mmemwacha mke, jua mmemwacha tarehe fulani, tena tarehe za mwezi kamaria, si tarehe za mshahara. Jua nimemwacha mwezi fulani tarehe fulani, nikitaka kumrudia huyu ni kabla ya mwezi wa tatu, mwezi haujaandama ukafika tarehe fulani, ndio nitaweza kumrudia. Mara nyingine twawarudia wake na eda zao zimekwisha kwa kuhesabu tarehe hizi zetu za miezi ya kizungu. Ukamrudia mke, kumbe eda ilikwisha kitambo kwa miezi ya Kiislamu. Au mtu mkenda mkamweka eda ya kufa miezi 4 na siku 10, mkampitisha ule muda wake kwa kuhesabu miezi hii ya kizungu. Sababu miezi ya Kiislamu haina 31 wala haina 28. Mwezi wa pili uliopita, leo ni tarehe 3 mwezi wa 3, mwezi wa pili ulikuwa siku 28. Kiislamu hakuna mwezi wenye 28, Kiislamu hakuna mwezi wenye 31, ni 29 na 30. Sasa wewe mwezi umepita umekwenda mpaka 31, kumbe Kiislamu mwezi uliandamana 29, kuna siku mbili zimezidi. Mwezi ukaenda mpaka 30, huu ulikuwa na 28, kuna siku mbili zimepungua. Wewe ukamhesabia kwa miezi hii yenu ya mshahara, kumbe kuna karibu wiki mbili nzima wamweka mtu ndani ya eda, kumbe eda alikuwa amaliza wiki mbili zilizopita. Au waje kumwozesha mtu, kumbe eda hajamaliza, wamwozesha mtu yuko ndani ya ndoa ya mtu ambapo kwamba hajamaliza eda yake. Kwa hiyo ndugu zangu, tuweni makini. Ndio Mwenyezi Mungu asema mkiyafanya hayo litatadu, mtakuwa mmevuka mipaka nyinyi. Waman yataadda waman yaf'al dhalika faqad dhalama nafsah, mwenye kufanya hilo ameikosea nafsi yake. Uislamu ndugu zangu umetuwekea kila kitu na ukapanga kila kitu. Sisi Waislamu kufuata tu kile ambacho kama tumepangiwa. Angalia Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi nini yazungumza. Wa an Abi Thalaba, kumpokea Abi Thalaba huyu bwana, an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kumpokea Mtume alayhi salatu wassalam, qala, Mtume asema, inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka, faradha faraidha, amefaradhisha faradhi, fala tudayi'uha, msizipoteze, msizicheleweshe, msizipuuze. Raka mbili tu za alfajiri zatushinda sisi, na kuna mtu abeba weight ya kilo karibu 50 au 80, lakini raka mbili ile shiti kulienua tu ambalo labda lina grams likashindwa kuenua, lakini aweza akaenda kama mapleti makubwa yale, na akiambwa strong akaongeza na pleti zingine.
Lakini akashindwa kuinua shiti tu la swala ya alfajiri kwenda kutekeleza rakaa mbili peke yake, akashindwa mwanadamu. Ni shujaa sana, aweza pigana watu 10 at a time, lakini hawezi kupigana nafsi yake. Akaja akaswali swala rakaa 4 tu ya adhuhuri, akaenda zake dakika 5, dakika mpaka 10 swala ikirefuka. Yani ina maana katika masaa 24 Mwenyezi Mungu ataka 1 hour peke yake uwe unakuja kutekeleza raka mbili alfajiri, 4 ya dhuhuri, 4 ya asri, 3 maghrib, 4 isha, umemaliza mahesabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku yako mzima. Faradha faraidha, Mwenyezi Mungu amefaradhisha hizi faradhi, fala tudhayi'uha, msizipoteze, msidharau. Fawailun lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun, ay yuakhirunaha an awqatiha, kuichelewesha sala na wakati wake bila udhuru wa kisheria. Hao waambiwa ni watu wameiacha sala, wana adhabu kali mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kule kuichelewesha sala bila ya udhuru wa kisheria. Ikiwa mwenye kuichelewesha ana adhabu, je, mwenye kuiacha atakuwa namna gani? Basi inna Allaha faradha faraidha, Mwenyezi Mungu ameweka hizi faradhi, fala tudhayi'uha, msizipoteze ndugu zangu. Wa hadda hududa, na ameweka mipaka Mwenyezi Mungu, hapa usifike, hichi usifanye, hichi usile. Ameiweka hiyo mipaka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fala ta'taduha, msivuke mipaka ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hichi kitu usifanye, usifanye, usisubiri maelezo. Mola ashahukumu kwamba hufai kula nyama ya nguruwe. Usijiulize kwa nini tumekataza nyama ya nguruwe sisi, kwani ikoje? Kwani iko vipi hii nyama? Kwa nini tukataze kitu fulani? Mbona rakani mbili za alfajiri, mbona zisiwe 8? Vitu kama hivi. Mbona tufunge siku 29, tusifunge siku 15? Mbona Ramadhani isiwe mwanzo wa mwaka na mwisho wa mwaka, 15 days mwanzo, 15 days mwisho? Yani ukawa una fikra zako wewe. La, Mwenyezi Mungu ashaweka mipaka yake na ashahukumu, la ta'taduha, msivuke mipaka ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa harrama ashyaa, na kuna vitu Mola Subhanahu wa Ta'ala ameshaviharamisha, fala tantahikuha, msivipandamanishe, msivifanye. Hichi ni haramu usifanye, hichi ni halali fanya. Ndugu zangu, Mola Subhanahu wa Ta'ala alipokuja kwa mwanamume alimjua huyu mwanamume katika vitu anavyohitajia, kwa namna alivyomuumba yeye, alijua huyu mwanamume atahitajia mwanamke. Na alipomuumba mwanamke pia kwa namna alivyomuumba akajua huyu mwanamke atamhitajia mwanamume. Ndio maana alipomuumba baba yetu Adam, alipomuumba akamuumbia na mwenzake Hawa, wakaishi pale peponi, kwa sababu mwanamke yumhitajia mwanamume na mwanamume yumhitajia mwanamke. Kuna umri wewe ukipita na hujaoa, hata mawazo yako pia hayatokuwa ya kawaida, utatoka katika normal ya binadamu, kwa sababu umelumbikiza vitu ndani ya mwili wako ambavyo kwamba ulikuwa utafute mahali hivyo vitu viweke. Sasa unavyozunguka navyo, ile akili yako itakuwa si ya kawaida. Ndio kuna baadhi ya ulama walikuwa hawapendi fatwa za mabachela. Ati bachela hajaoa atoa fatwa. Fatwa gani yotoa huyu? Angejipa fatwa mwenyewe, wapi anapeleka hizi uchafu wake, wapi anaumwaga hisia zake, wapi anazipeleka? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba mwanadamu na akamwekea na misingi kwamba huyu mwanadamu akishafikia umri wa kubaligh, ana nafasi, ana uwezo, lazima atafute mwanamke awe ataishi naye, aunge familia yake na aishi na familia. Ameshaekewa hivi vitu. Ndio Mtume akasema nini? Ya ma'shara shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Enyi vijana, kongamano la vijana, mwenye kuweza gharama za kuoa basi na aoe. Waman lam yastati' fa alayhi bisawm, ambaye hawezi ndoa manake hana zile gharama. Na gharama ni kwamba kumlisha mwanamke, akisikia njaa awe atalishwa chakula, akitaka kuvaa awe atavishwa vizuri, na malazi ya ndani ya nyumba awe yupata vizuri, na wewe wamshughulikia vizuri. Waweza hizo gharama basi fanya, huwezi jilazimishe na kufunga. Kwa nini ufunge? Fa innahu lahu wija, hii funga itamkinga yeye na kumsukuma hisia mahali ambapo kwamba hazistahiki zimpeleke. Sasa Mwenyezi Mungu mwanamume alipoumbwa akawa yuhitajia mwanamke, na alipomuumba mwanamke akawa pia yuhitajia mwanamume. Na ndiyo maumbile ya kila kiumbe, kila kiumbe. Wa kulla shay'in khalaqnahu zawjayn ithnayn, kila kitu kiko mambea mbili, kila kitu kiko Mara mbili mbili. Hata hizi waya za stima hizi, kuna live na neutral, kuna hii ni minus, lazima ziwe mbili. Waya moja haiwashi taa, lazima zenda mbili mbili mahali ndio ziweze kuwasha taa. Na ndiyo maisha, watu ni wawili wawili. Usikae peke yako kama zimwi, usikae peke yako kama mchawi, usikae peke yako kama mwanga. Lazima uwe na mwendani wako, lazima uwe na mshauri wako, lazima uwe na mtu wako, lakini halalan tayyiba, kihalali. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba mwanamke na akaumba na mwanamume, ilikuwa ashaandaa mazingira na ashauandaa ule mwili, wapi utautumia na wapi hutatumia. Mwenyezi Mungu akatuambia kwenye Qur'ani, nisaukum harthun lakum, wake zenu nyinyi mnaowaoa si ma girlfriend, hapana. Wake wale mnaowaoa kisheria, ukashikwa mkono ukaambiwa zawajtuka wa ankahtuka fulana tabnata fulani, na wewe ukasema qabiltu tazwijaha bimahri almuttafaqi alayhi. Yule mwanamke uliomuoa, Qur'ani yatuambia nisaukum harthun lakum, hawa wanawake zenu ni mashamba kwenu nyinyi. Jamani, kitu kikiitwa hichi ni shamba ni kwamba chafaa kitoe mazao. Kisema hili ni shamba langu, ni kwamba huwa napanda migomba, mahindi, napanda vitu, baadaye vikazaa vile vitu nikapata mazao. Kwa hiyo mwanamke alipoitwa shamba ni kwamba wakati wamtumia huyu mwanamke utumie pahali penye kuleta mazao kwako. Unapokwenda kinyume, wewe ushavuka mipaka. Waman yataadda hudud Allahi faqad dhalama nafsah, mwenye kuvuka mipaka ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ameikosea nafsi yake. Leo ulimwengu watuletea fikra, watuletea mawazo, watuambia ya kwamba katika miongoni mwa haki za binadamu ni mwanamume atosheke na mwanamume mwenzake. Katika haki za kibinadamu ni mwanamke atosheke na mwanamke mwenzake. Na hapa mimi hupashangaa sana nikifikiria baadhi ya mambo. Mambo haya leo yaingia mpaka mashule. Siku moja nasoma vitabu vya hizi syllabus za CBC zilizokuja hizi, pale mahali wanauliza what is a family, family ni nini? Kwenye kitabu pale pameandikwa baba na mama na mtoto, wasema hii ni family. Yani family kimtizamo wa aliyetunga kitabu na syllabus ilivyoandikwa ni kwamba baba na mama na mtoto, hiyo yaweza kuitwa family. Kisha wakaleta picha nyingine, wasema baba na baba na mtoto, pia hiyo yaweza kuwa family. Mwanamke na mwanamke na mtoto katikati, pia hiyo yaweza kuwa family. Bali mwanamke au mwanadamu na mnyama na mtoto, pia hiyo yaweza kuwa ni family. Na ni mafundisho yalikuwa yaingia katika shule, mtoto awe yuandaliwa fikra zake, ajue ya kwamba haya ni mambo ya kawaida. Na wako baadhi ya watu wakakinaika fikra zao na hili jambo. Leo Mwafrika au Muislamu amekinaishwa na akakinai ya kwamba polygamy, ukewenza, ni dhulma kwa wanawake, haifai kuwaweka wanawake wawili au watatu, hiyo ni kuwadhulumu. Na wanawake hili jambo wakalipigia makofi na wakalishashia, na baadhi ya wanaume pia hili jambo wakalikubali kwamba mtu anapokuwa na mke zaidi ya mmoja, hiyo amefanya dhulma kwa wanawake, dhulma kubwa, polygamy haifai, na watu wakaipiga vita, na wengine wakaweka mpaka maandamano kwamba haifai, polygamy ni haramu, wakati ni Qur'ani iliyotuhalalishia hili jambo. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Huwezi kufanya uadilifu oa mmoja, lakini wajiona waweza kuwa nao wawili, kuwa nao watatu, kwa sababu mwili wa mwanadamu mwanamume wahitajia hili jambo, na mwanamke ana marahili ambazo kwamba zile marahili zitakuja kumfanya mwanamume ashindwe kuvumilia. Ana marahili ya ada zake, aweza kwenda siku 7 siku 8, utakuwa wapi wewe? Ana marahili ya mimba, mimba nyingine ni dhiki, akishashika mimba huwezi tena lolote, una miezi 9 wewe ndani ya nyumba hupati kitu, utakwenda wapi? Ana marahili ya kuja kuzaa, akija akizaa katika nifasi yake damu zaidi, mtihani.
Basi kuwa nao wawili, kuwa nao watatu, ikiwa waweza, nguvu zako za kubali hilo. Ikiwa huku yuko kwenye ada, huyu itakuwa yuko vizuri, angalau ukikosa huku utakwenda huku. Huyu akiwa anajifungua na huyu labda pengine yuko vizuri, ukikosa huku utakwenda namna huku. Lakini mwanadamu akaja akakinaishwa kwamba polygamy ni haramu, haifai, pamoja na kwamba Qur'ani imelitaja, na mtu akalitoshekea hili kwamba haikitu haifai. Mtu huyo huyo akaja akikinaishwa ya kwamba mwanamume afaa kuwa na mwanamume mwenzake, mwanamke afaa kuwa na mwanamke mwenzake. Ashangaza mwanadamu wa Kiafrika kwamba yuwakataa polygamy huku, lakini alikubali hili huku. Wakati mimi ninapooa wanawake wawili itakuwa ndanao sawa sawa, huyu ni mke wangu na huyu ni mke wangu, huyu atanizalia na huyu atanizalia, huyu atakuwa mama watoto wangu na huyu pia mama watoto wangu. Lakini la jaala Allahu, mtu ana mwanamume mwenzake, kitu gani kinaendelea? Kuna mazao gani hapo? Leo ikawa ni miswada na Waislamu waishashie, waipigie makofi kwamba yafaa kwamba hawa watu wawe na haki zao na wawe na NGO zao, National Group Organization, watengeze hawa watu na waishi nazo katika maisha yao. Ndugu zangu, tunakokwenda siko, na tunalolengwa sio sisi ambao kwamba labda maisha tumeyaona. Wanaolengwa ni hawa vijana wadogo wadogo, hawa ndio wanaolengwa kuandaliwa fikra zao wakuwe nazo, kwamba unapokuja kumwona mtu na mwanamume mwenzake usishangae, ni kitu cha kawaida, ni haki, human rights, ni haki zao zile. Unapomwona mwanamke na mwanamke mwenzake akamwita huyu ni mume na huyu akawa ni mke, usishangae, hicho ni kitu cha kawaida, human rights, ni haki zao za kibinadamu. Unapomwona mtu amfanya nikaha na punda akamwita ndio mkewe, usishangae, ni kitu cha kawaida, hiyo ni haki yake kama mwanadamu. Unapomwona mwanamke ameolewa na mbwa wake akasema huyo mbwa ndio mumewe, usishangae, ni kitu cha kawaida. Leo magazeti yatuambia ya kwamba mwanamume alikuja kuoa mwanamke, yule mwanamke akawa ni tasa, hazai. Mamake mkewe eti akawaonea huruma hawa wanandoa wawili, akasema wacha niwazalie mtoto wenu, atembee na mkwewe ili awazalie mtoto, kuwatoa nini ile sikitiko la kwamba hawana mtoto hawa, sasa wacha niwazalie niwape mtoto wao. Na ikawa ni kitu cha kawaida. Kwenye Abrawin pale kwenye headlines yaambiwa kwamba mama mkwe afurahia kuwazalia wanandoa wake, mwanawe na kaza mwanawe, akawazalia mtoto, atembee na mume wa mtoto wake. Si kwamba ni uzinifu kwao au ni uchafu, hapana, nalifanya hili ili kuwatoa kiu ya mtoto vijana wangu, na likawa ni jambo la kawaida. Yule juzi amempiga bastola mwenzake na akamuua mwanamume mwenzake, asema si mwaminifu kwangu huyu mpenzi wangu, na ni mwanamume mwenzake, na akamuua. Tena serikali za kimagharibi zikampa pole huyu aliofiliwa kwamba pole bwana kwa kuwa mpata mpenzi ambaye kwamba si mwaminifu kwako. Ndugu zangu, Qur'ani yatuambia laisa albirra bi an ta'tu albuyuta min dhuhuriha, si wema kuziendea nyumba kwa nyuma. Walakinna albirra man ittaqa, wema ni mtu kuwa mchaji Mungu. Wa'tu albuyuta min abwabiha, ukitaka kuingia nyumba ingia kwa mlango uliotengezwa. Huu ni mlango wa kuingilia, ingia na hapo. Usiende kinyume na maumbile ya Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyoyaumba. Mwenyezi Mungu ashakuwekea mwanamke na amekuandalia mahali kamili, hapa ndipo utakapotumia, tosheka na hapo mahali. Fa'tu harthakum anna shi'tum, wanawake zenu waendeni mtakavyo. Utamweka kichwa juu miguu chini, kichwa chini miguu juu, utakavyomweka, lakini nenda pale Mungu alipokuambia nenda, usiende kwingine. Ndio sheria.